Asante sana mtazamaji, baada ya awamu hiyo ya kwanza ambapo tumekuwa na watahiniwa hao wametuchangamsha kweli kweli, wakafurahia ushindi wao. Sasa imefikia ile awamu ambapo mgeni ambayo tulikuwa tunatarajia kwa hamu na gamu amefika. Jina lake si mwingine bali ni Goldalyn Tanga.
Kakuya.
Hebu tamka majina yako mwenyewe.
Goldalyn Kakuya Tanga.
Goldalyn Kakuya Tanga ndiye mtahiniwa aliyekwangua alama 455, akawa ametanda kila mahali, basi akawa anapewa kongole kila mahali. Na mimi vile vile katika Dau la Elimu ningependa nikupe kongole. Hongera sana. Wewe ukiwa mgeni wetu wa heshima katika kipindi hiki cha leo cha Dau la Elimu, Goldalyn, nataka utuelezee kwamba wewe hizi taarifa ulizipokea ukiwa wapi? Kwanza chukua maji unywe. Tunywe maji kidogo tusikie. Maana hii ni taarifa nzuri sana hii. Furaha iliyoje.
Taarifa hizi nilizipata nikiwa kwenye matwana, nikirejea nyumbani kutoka kwa bibi.
Ndio. Ulikuwa unatoka kwa bibi yako.
Naam.
Mtazamaji, bibi ni jina la heshima sana. Sisi hapa Kenya tunasema nyanya. Lakini katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile kule maeneo tu ambayo Kiswahili kimekita mizizi, nyanya anaitwa bibi. Kwa hivyo alikuwa anatoka kwa bibi yake. Endelea.
Kisha nilikuwa na binamu yangu.
Ndio, your cousin.
Yes, ambaye alikuwa kwenye mtandao kisha akanionyesha kuwa matokeo ya mtihani yalikuwa yakitolewa. Kwanza nilishtuka, sikujua nitatarajia nini.
Ndio.
Nikanyamaza tu, akaanza kunicheka, ndipo tulipopata the code ya kutuma.
Yes.
Tukatuma, lakini haikuwa inakuja. Haikuwa inakuja. Sasa nikapigia mwalimu wangu, kisha mwalimu wangu akaniambia, "Wajua ndio mwanafunzi wa kwanza," na sikuamini, nikasema uongo, uongo.
Uongo huyu mwalimu huyu muongo kweli.
Unanidanganya. Kisha akaniambia sikudanganyi, kisha simu ikakatika. Tena
Mwalimu anaitwa nani mwalimu huyo?
ni naibu wa mwalimu mkuu, Mwalimu Augustine Manyengo.
Ndio. Augustine Manyengo. Mwalimu Augustine Manyengo, ukiwa hapo nje, mtoto anashukuru sana hiyo simu ambayo ulipiga, kwa kweli ilikuwa simu ya maana sana.
Kisha baada ya muda
Ndio.
akapiga tena akauliza amefika wapi, tukamweleza. Kisha kakangu Max akapiga tena akasema, Golda wajua ndo wa kwanza na alama 455, lakini bado sikuwa naamini.
Ndio.
Nikasema labda kuna hitilafu kwa kodi ambazo alituma. Lakini baadaye ndipo nilisikia kwenye redio jina langu likitajwa, hapo ndipo nilipoamini.
Jina likawa limetanda kila mahali mpaka nchini Tanzania unatajwa huko siku hizi. Shikilia hapo hapo. Mama yako yuko hapa. Mama anaitwa Matilda Cherono. Cherono Tanga. Mtazamaji, mama yuko hapa, anaitwa jina lake Matilda Cherono Tanga. Tangu jana amekuwa na siku ndefu sana. Vyombo vya habari vinamfuata kila mahali. Simu zimemchosha kweli. Hata mimi mwenyewe hii leo nimeamka alfajiri nikampiga simu mama kwanza na kushukuru kwamba umekubali wito wangu. Karibu sana. Huyu mtoto amekuweka katika mazingira ambapo sasa kila mahali ukitembea watu wanakuangalia, huyu ndio mamake Golda. Unajihisi vipi?
Nahisi vizuri sana ingawa Kiswahili itanitatanisha kidogo, lakini ninasikia vizuri sana na ninaona raha, lakini ninaona kama attention ni kubwa zaidi.
Ndio. Hamna shida mama. Ndio. Yeah, it's too much for you. You can't handle it.
Kwa mfano jana niliingia katika supermarket na kila mtu akawa anamshangilia, anataka kumsalimu.
Yes. Oh, supermarket.
So nina furaha.
Na hivi karibuni najua Rais Uhuru Kenyatta baada ya kuapishwa siku ya Jumanne, najua tu atakualika tu. Rais Uhuru Kenyatta, kuna mtoto hapa ambaye anahitaji kwamba umwalike hapo Ikulu baada ya kuapishwa angalau umpe mkono na furahie kwamba juhudi zake sivyo?
Alisha tulifika huko.
Mshafika tayari?
Naam.
Wala la. Unaweza kupata mimi niko nyuma.
Tulifika huko jana na nilimkumbatia, nilimkumbatia.
Ukamsalimia Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe. Ukakanyaga hiyo ardhi ya
Ilikuwa jana mchana tulikuwa kwenye ikulu ya rais.
Ndio. Aha. Sawa, mtazamaji, vile vile katika jopo langu hii leo basi niko na wageni wengine ambao tuko naye Madam Ann Kate Ngundo ama Ann Odhiambo, manake ameolewa na Bwana Odhiambo, mchungaji Odhiambo.
Amevalia sare za wanafunzi lakini yeye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Bidii. Mwalimu, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Kwanza tuelezee kwamba alama za wanafunzi wako ziko namna gani? Maanake hiyo ni shule ya umma ama shule ya serikali, sio shule ya kina hawa academy ambazo saa zingine tunaambiwa kwamba wana
Shukran sana.
Ndio.
Kwanza nilikuwa na watahiniwa 207.
207.
207.
Asante sana.
Kati yao 207, 190 walipasi mtihani.
Hongera mwalimu.
250 and above.
Yes.
Wakawa wamepita sana. Kilichonifurahisha sana sana zaidi ni kwamba katika Kiingereza 122 walipata A.
Ndio.
Nilishangilia sana.
Mwalimu, hongera, hongera. Maanake katika shule ambazo ni ziko na changamoto sana hizi shule za serikali wanasema kwamba labda wanafunzi ni idadi ya juu sana, lakini mkamudu.
Nilishangilia sana. Ndio.
Na kwenye sare ambayo umevaa leo, mbona mkaamua kuvaa hivi mwalimu?
Kwanza kabisa si eti ni leo tu nimevaa. Huwa hata wakati wa shule unaweza kunipata nimevaa. Ninapata nafasi ya kutangamana na wanafunzi wangu zaidi.
Na wanafunzi. Oh.
Wanahisi kama mimi niko karibu zaidi.
Oh, when you come low to their level, mnaelewana vizuri.
Na wanishangilia sana wakiona nimevalia hivi. Na wanaona vile sare inafaa ivaliwe kwa sababu wanafunzi wengi huwa wanachukia.
Ndio. Ndio mwalimu.
Ukiuliza hawa pahali waliweka hawezi wakaichukua tena. Kwa hivyo nawaambia hivi ndio inahitaji ivaliwe, sio tukunje socks mpaka laini hazionekani, sio tuweke maembe kwa mfuko, mfuko ni ya kubebea tu tuseme kitambaa, sio kujaza lawalawa na vitafunio.
Ndio. Ndio.
So wanafunzi wanasoma kwa kuiga, na ukiwa mfano kwao wanaweza kusoma zaidi.
Mwalimu, umenipa changamoto kweli.
Na kwa sababu hivi leo nawawakilisha wanafunzi wote wa Bidii, wazazi wao na walimu wote nawawakilisha hapa studioni, nikavalia sare yangu.
Asante sana, hongera sana.
Asante.
Alafu kando yake mwalimu Ann pale tuko naye ndugu Evanson Kahoro ambaye ni mmiliki wa shule ya Tender Care Junior Academy kule Komarock, na ningependa nikuulize kwamba bwana Kahoro kwamba shule yako kwanza ilifanya vipi?
Bwana Otieno, utaniwia radhi kidogo kwa sababu pia mimi sinao ustadi katika uzungumzaji.
Hamna hata ushazungumza Kiswahili tayari, endelea tu Kiswahili hicho.
Sina ustadi katika uzungumzaji wa lugha ya Kiswahili, lakini nitajimudu, nitajaribu.
Naam. Ndio bwana Kahoro. Unajaribu tayari?
Ningeweza kusema kwamba katika shule ya Tender Care tulifanya vyema sana. Tulikuwa nao watahiniwa 97.
Okay.
Na kati yao 26 waliweza kupata alama ya 400 kwenda juu.
400 kwenda juu.
Wa kwanza akawa na alama 441.
Ndio.
Na tukawa tumejivunia hayo matokeo. Na kwa kawaida tumezoea kuwa pale juu kabisa, nambari 1, nambari 2. Kwa hivyo wakati huu ilibidi nitie wafanyikazi wangu walimu moyo kwa kuambia hatujafanya vibaya, kwa sababu tuko na alama ambazo zinaonekana katika wale watahiniwa kati ya kutoka wa kwanza ambaye ni Goldalyn hapa kufika mpaka 100.
Goldalyn hapa.
Tulikuwa nao wanafunzi kadhaa walikuwa wanatokezea katika hiyo orodha. Yes.
Alafu kuhusiana na shule za watu binafsi, hizi tetesi kwamba huenda ikawa saa zingine mnafanya juhudi ambazo zinawapa nafasi ya kuwa katika nini ya juu, mnaepukana namna gani na masuala ya wizi wa mitihani?
Tuseme kwanza wizi ni kitu kibaya. Kwa sababu unapo saidia mwanafunzi kuiba mtihani, una set a bad example.
Yes.
Ukiwa mwalimu unafaa kuwa role model.
Ndio.
Na kwa hivyo wizi wa mitihani ambao inapatia wanafunzi wenu advantage juu ya wengine, hiyo hairithishi kabisa. Shuleni mwetu tunaamini kwamba kila chochote tufanyacho lazima tukifanye within the law and within the ethical standards.
Yes.
Tuna observe hizo zote. Kwa hivyo swala ya wizi wa mitihani haipo kwetu kabisa.
Ndio. Aha.
Ndio.
Nikirudi hapa kwako Golda, hebu tuelezee hili taifa la Kenya ukiliangalia linaelekea wapi?
Kenya ni taifa zuri sana.
Ndio.
Taifa ambalo limebarikiwa mno.
Aha.
Tukimaintain hiyo amani na turidhike na Yote tulionayo, tutie bidii, tujikaze, kila mtu tutafaulu kama Kenya. Kwa sababu mwaka wa 2063 Kenya ilikuwa katika 1900 ya 963.
1963. Naam. Ndio.
Kenya ilikuwa katika level moja na Singapore, lakini sahi Singapore wamesonga mbele. Sasa kama Singapore anaweza songa mbele hivyo, basi pia Kenya tunaweza songa mbele.
Kwa hivyo kinachotuponza ni nini?
Acha tuseme ni, siwezi sema kwamba ni viongozi wetu, although kuna wanachangia wengine, ila si wote, kuchangia kwa viongozi. Kisha labda kuna wale ambao wanatia bidii lakini wanavutwa na wale ambao wanalegeza. Naam.
Alafu Golda, naomba uzungumze kuhusu hali ya wale wanaoishi na ualbino, manake mmeangaziwa sana na mkapewa attention ambayo ni maalumu tu, na ningependa labda utuelezee kwamba kwa nini watu wanahisi kwamba ualbino ni ulemavu? Manake mimi nikikuangalia hivi sioni ulemavu wote.
Uzeruzeru si ulemavu, ualbino si ulemavu.
Ndio.
Ni vile tu ngozi ya, ni rangi ya ngozi ni tofauti.
Yes.
Hiyo tu ndio inatutofautisha na wengine. Lakini ualbino si ulemavu, si ulemavu.
Na ungependa kwamba wanafunzi wenzenu wanapowaona wawapokee tu kama wanadamu wote wale, si ndio?
Naam, kwa sababu wote tuna mikono, tuna miguu, wote tuna macho, tunaona wote.
Ndio. Very good.
Na tuliumbwa na Mungu mmoja. So, tuko sawa.
Na kule shuleni by the way, hebu niambie shuleni pale ni shule gani ile by the way?
Ni shule ya Mtakatifu Anna Lubao.
Lubao.
St. Anne's Junior School, Lubao.
Alafu Lubao naambiwa kwamba ni eneo ambalo ni duni tu pale, ni biashara gani inaendelea pale?
Inajulikana kwa uuzaji wa mbwa na paka, kisha na wanyama pia.
Uuzaji wa mbwa tu. Bas.
Naam, wanyama wengine.
A very simple village.
Yes.
Ikatoa mtu ambaye sasa ndiye anazungumziwa taifa nzima. Kwa hivyo wanafunzi wenzako walikuwa wanakuchukulia vipi? Pale mlikuwa na maalbino wengi tu ama ulikuwa ni wewe peke yako?
Ilikuwa ni mimi na ndugu yangu mdogo.
Aha. Ndio.
Naam. Walinichukulia kama mmoja wao.
Aha.
Ilikuwa nadra sana sisi kunitofautisha. Ilikuwa nadra sana sisi kuongea kuhusu kusema labda mimi ni tofauti au kitu kama hicho.
Ndio.
Lakini wakati mwingi sana we did not base on my condition.
Yes.
Ilikuwa ni vitu vya darasa, social things, vitu kama hivyo.
Aha.
Naam.
Na wewe masomo yapi ambayo unajua unayapenda sana ambapo ukiona tu hivi mwalimu anaingia darasani unachangamka mara moja? Ama ni masomo yote?
Ni masomo yote, lakini nilikuwa napenda sana sayansi.
Aha.
Naam, kisha ifuatwe na languages, lugha, naam.
Ehe. Maana hata lugha nasikia unajimudu kweli, maanake tukistaafu hapo wewe utakuwa unafanya kazi hapo katika chumba cha habari. Kwa hivyo wewe maishani mwako ungependa kuwa nini?
Ningependa kusomea udaktari.
Udaktari?
Naam.
Ndio. Mama, sasa umekuwa na mtoto jijini Nairobi, watu wamekutembelea wengi tu. Kwa hivyo kufikia sasa uamuzi ambao uko nao ni upi? Manake watu wengine wanataka kukupa msaada huu, msaada huu. Are you spoiled for choice?
Labda kidogo.
Yes.
Manake kuna shule nyingi za kimataifa ambao wanamwalika jumuike nao katika shule yao. Ingawa shule ambaye msichana alichagua ilikuwa the Kenya High School. So hatujafanya uamuzi, tutachukua muda tuangalie, na uamuzi ambao tutafikia utakuwa ule uamuzi ambao utamfurahisha yeye ama utamsaidia.
Aha.
Yeah.
Madam Ann, muda unaisha, lakini ningependa hata utoe wito kwa ujumla kwa watahiniwa wa mwaka huu kwamba wa mwaka ujao waige mfano upi katika matokeo ambayo yametoka mwaka huu?
Matokeo yamekwenda juu zaidi, alama imepaa.
Ndio. Yes.
Na wengi wamepata alama ya 400 kwenda juu.
Kwa hivyo wale wanafanya mtihani mwaka ujao wajimudu zaidi zaidi ili waweze kupata ama kuzoa alama nyingi zaidi. Kwa sababu vile alama zinapoinuka ndipo hata nadra itakuwa kupata shule nzuri ukiwa hauna alama nzuri. Kwa hivyo ni wito kwangu kwao wote watahiniwa wajizatiti kwa hadi na uvumba ili waweze kupata alama nzuri. Na hiyo ni mwito kwa walimu wao kutia bidii katika kazi zao. Na kwa wale ambao ni wa wizara ya KNEC pia wanahitaji kumakinika zaidi kwa sababu kuna vile nimeona, unajua Wakenya ni wabunifu kila kuchao.
Kweli.
Na niliweza kuangalia shule moja, naona wanafunzi ni kama 100 hivi, na kati ya 100 50 wamepata alama 400. Mimi kama mwalimu ambaye nimekaa darasani miaka mingi, ninaweka alama ya dukuduku.
Ukasema hapa Aha. Mwisho kabisa ndugu, naomba uzungumze kuhusu sasa hivi tunaenda katika mfumo mpya wa elimu. Ungependa kuona elimu ya taifa hili ikichukuliwa katika viwango vipi ama namna gani?
Hapo labda hata ndipo ningeomba nizungumze katika lugha ya Kimombo, lakini nitajaribu bado kuongea kwa lugha ya Kiswahili na nichanganye kidogo na lugha ya Kimombo.
Una dakika moja tu tafadhali. Yes. Yes, please, please go ahead, please. Yes.
Kwamba the new curriculum as we understand it, not fully because we are still going to be trained on it.
Yeah. Yes.
We are starting our training next week. Inafaa kuangazia sana sana self-independence. You see, and I think that is what it is. Kwamba watoto ama wanafunzi waweze kuangazia kuwa si lazima wawe na kiwango cha juu sana katika ufahamu academics, what we call academics, but they should strive to be all round.
Ndio. Yes.
We say, especially in my school, that if you produce an academic giant without character, huyo mtoto, you have actually failed, because character will determine the success of an individual.
Aha. Kweli. Asante sana. Huyu ni Bwana Evanson Kahoro ambaye ni mmiliki wa shule ya Tender Care Junior Academy kule katika maeneo ya Komarock. Bila kumsahau kijana mdogo baada ya pale I&M. Kijana Dickens huyu bado uko hapo?
Nipo.
Tunafunga kipindi, naomba utoe wito wako wa mwisho kwa vijana wenzako ambao bado wana maisha mazuri tu hapo mbeleni, wasijaribie maisha yao. Ongea na wenzako kwa tafadhali.
Ningependa kuwasihi kuwa wasimsahau Mungu kwa kuwa yeye hupa waja wake kila wanachotaka, na wasisahau kufanya bidii kwani mkono mtupu haurambwi, na bila shaka wakifanya bidii na wakiweka Mungu kwanza wataweza kufaulu.
Asante sana. Huyu ni Dickens Onyango akitupatia tamko la leo katika kipindi cha Dau la Elimu akisema kwamba mkono mtupu haurambwi. Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi cha leo ambapo nimekuwa na wageni wangu hapa, wanafunzi waliotahiniwa mwaka huu KCPE, Fiona Wangechi, Nicholas Kioko, Kabale Holdan, vile vile tuko naye Dickens Onyango akiwa kule I&M, na bila kumsahau aliyetia fora na kuongoza katika mtihani huu Goldalyn. Jina la tatu Tanga. Goldalyn Tanga alitamba kwenye mtihani huo na kwa kweli amekuwa gumzo mitaani. Bila kuwasahau wageni ambao tumekuwa nao hapa, Mwalimu Tom Nyambeka kutoka katika shule ile iliyoko kule Eastleigh, na hapa tuko na ndugu Evanson Kahora, Mwalimu Ann Odhiambo ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Bidii, na mama Matilda Tanga. Tunashukuru sana kwa muda wenu, manake mmetupatia moyo kabisa, na watahiniwa wa mwaka huu kwa kweli mmetiwa moyo na jinsi ambavyo alivyozungumza mgeni wetu hapa, mtoto Golda, na matumaini ambayo ako nayo maishani mwake, basi ana imani kwamba chochote chawezekana katika mazingira yote yale. Jina langu ni Frank Otieno. Jumamosi ijayo pia ni siku majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukutane papa hapa. Kwa sasa nampisha mwenzangu Lofty Matambo na kipindi cha Kimasomaso, lakini kumbuka kwamba hii leo katika kipindi, katika taarifa za KTN leo, Francis Mtalaki amekuandalia mambo mazito sana kuhusiana na miondoko ya kule Kongo. Usiende mbali. Kwaheri.